Ruzubha the Great. Kila siku nimekufundisha kuhusu maarifa, nikakwambia kwamba kuna maarifa ya pete. Nimejaribu kuwa naonyesha hapa kuhusu ngekewa. Watu wengi nikaona nao wameanza kuonyesha ngekewa, lakini nikasema kwamba wengine wanaonyesha sijui manyoya ya nyau. Sasa ngekewa ina usiri wake. Hii pete imetengenezwa kwa usiri wa viumbe. Kuna ngekewa, kuna ngwesi, kuna ntutumsi, kuna nkakamsi, zote zimewekwa huku nyuma. Sasa mtu anapoivaa hii pete, maana yake amevaa vizimba vya kumfanya au vya kumvutia riziki au vya kumvutia mali. Sasa mtu huyu atakuwa na hirizi ya kumvutia mali, na haya maarifa yamekuja kuunganishwa na kitu kinaitwa ambari nyeupe, ambayo wafuga viumbe wanaelewa. Kilo moja inaenda mpaka milioni 700, ina range mpaka milioni 800 sasa hivi bei ya huko Warabuni wapi. Na wale mnaofuga viumbe mnaelewa. Mimi sizungumzii hizi ambari zenu za Kichina hizi za bei ndogo ndogo hizi za 3,000 feki kabisa, unauziwa unaambiwa ni feki na hawajui kazi yake ni nini. Sasa hii hapa pete imetiwa ambari. Ndio maana nakwambia kwamba mimi tiba zangu kubwa zinaanzia gharama yake kuanzia 550,000 kuendelea mpaka juu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mimi dawa zangu ni dawa zinazobeba vizimba vyenye asili ya kubadilisha maisha ya mtu. Lakini we kama unataka hizo habari za watu wako wa 15,000, 30,000, watakuogesha dawa hata mapipa, lakini hutaona mabadiliko kwenye maisha yako. Lakini maarifa yako hapa. Hii pete unapoichukua utaichinjia kuku mweupe. Kuku mweupe atachinjwa kwa ajili ya kumkaribisha huyu kiumbe atakayeimiliki hii pete, na wewe ambaye utakuwa unamshtakia shida zako, unataka akufanyie nini? Sasa hii pete ipo kwa ajili yako wewe unayenitizama popote ulipo, unaweza ukaiagiza na ukatumiwa bila shida yoyote. Kikubwa tu uwe na subira. Watu wengi wanapotuma nataka kesho hiyo hiyo utume. Na utaratibu wangu kwa wiki natuma mara tatu. Kuna siku maalum naenda kutuma, kwa sababu hapa ni mbali sana kwenda mahali pa kutumia. Kwa hiyo sio kila siku eti nipo barabarani kutuma mimi, alafu sio mganga wa kutumwa tuma namna hiyo. Mimi ninapotengeneza kitu natengeneza kwa ajili ya kukusaidia wewe, lakini nikiamua naweza nikanyamaza. Mimi nishakwambia mimi ni mfugaji, mimi ni mkulima, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mtu wa estate, yani mambo mengi. Kwa wewe ambaye unayenitizama, unapokuja kwangu ili nikupe maarifa, ni kama nimeshare kukusaidia, sijawa mchoyo. Ningeweza kuyatumia mimi mwenyewe tu, kaniona tu hapo napita, huyu jamaa kila siku anameremeta, huyu kila siku ana nini, lakini anavaa vizuri. Kwa nini wewe unashindwa? Kwa sababu umekosa maarifa. Sasa maarifa ndiyo haya nayokuambia, na si mimi tu ninayo, wengi wanayo, lakini wengine ni wachoyo. Unacheza nao tu bao hapo, wanawake wanne, huku kapeleka nyama, huku kapeleka kuku, huku wanapika biriani, huku wanapika nini, lakini wewe tu huyo mke mmoja tu, saa nyingine hata huyo mke huna, lakini tu maisha tayari yameshakuoa na yamekuzidi. Sasa nini shida? Tafuta maarifa. Mwenyezi Mungu anasema watu wanateseka kwa kukosa maarifa, na maarifa yanatengenezwa ungali bado janki. Acha kulalamika. Yaani wewe una degree bado unalalamika, umeshindwa kujiongeza kutafuta maarifa haya, mpaka watu wanakufundisha. Jamani, wewe sawa una elimu, elimu haikupi hela, maarifa ndio yanakupa hela. Mpaka unaambiwa bana, umetoka huko, nenda basi VETA katafute maarifa. Alafu unaanza kung'aka. Kula sasa hicho cheti. Hii hapa ni kwa ajili yako wewe unayenitizama popote pale ambapo upo. Naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Maandiko yanasema utafanikiwa mjini, utafanikiwa kijijini. Yaani popote unaweza ukafanikiwa, lakini ukiwa mjinga mjinga, hauna maarifa, utaanza tu kusema hamna ajira, hamna ajira, mjini sio pazuri, labda niende kijijini kulima, kijijini sio pazuri, labda niende mjini. Unawazimu wewe. Tafuta maarifa uone ukikaa polini kama hutafanikiwa. Kwani hamna watu huko? Sisi tunakaa vijijini, mbona tuna gari? Tunakaa vijijini, mbona tuna ng'ombe maelfu? Tunakaa vijijini, mbona tuna mafanikio? Nenda Iringa kwa watani zangu huko. Mtu yupo kijijini ana fuso 4. Wewe huko mjini mwaka wa 30 huna hata baskeli. We ng'ombe kabisa. Njoo hapa Chanika Zingiziwa shule ya sekondari nikupe maarifa. Ruzubha, Ruzubha mkuu. Haya, kazi kwenu.